Mimi wapi nimekosea jamani? Mbona nampenda sana? Why? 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 Mbona nampenda sana jamani? Ah! Why?
Kama ulivyoona, hiyo ni video ambayo ameishare Nandy the African Princess akilia why why, mbona anampenda sana Billnass Bilinenga. Ni hatari na nusu, mpenzi mtizamaji, maana mambo ni mengi japokuwa muda ndio hautoshi. Of course imekuwa hivyo mara zote, wengi wamekuwa wakiamini kabisa Nandy hadeserve kuwa na Billnass kwa sababu Nandy ni wa juu zaidi ya Billnass, yani ana viwango kuliko Billnass, na haya amekuwa akimfanya aoge matusi mara kadhaa kutoka kwa baadhi ya watu wakiwa wanamwambia bana, kwa alivyo anapaswa apate jitu fulani hivyo amazing la kitofauti, lakini pia wanakwambia moyo kiza kinene, huwezi kujua yupi mkweli yupi mwongo atakuzingua. Imebidi mpaka nichane mistari kwenye hili kwa sababu bana yajayo yanafurahisha. Wengine wanadai Nandy anazidi kukolea kwa Billnass kwa sababu amebeba kiumbe chake. Zao pia wapo ambao wanadai Nandy bana anamuelewa Billnass from kitambo, hata kama aliwahi kupita kwenye mahusiano mengine bana, pale kwa Nenga Billnass alifika haswa akakolea kole akafika mkoleni. Sasa wengi wamekuwa wakimwataki Nandy na kumwambia mbona anampenda sana mshikaji, lakini pia mshikaji naye amekuwa akionyesha haba na huba la kutosha tu. Na nikukumbushe tu recently mahaba yao yameonekana kutarada zaidi, kwa sababu kuna mengi ambayo yamekuwa yakitokea, especially kwa sababu tayari familia zote mbili, yani upande wa Billnass na upande wa Nandela wamesha bless up yale mahusiano ya Nandela na Billnass, yani wamepewa blessing zote na familia. Na saizi ukiona mara kadhaa Jumapili, Billnass anaonekana akiwa anaambatana na mama mzazi wa Nandy kanisani, lakini pia Nandela amekuwa akionekana na mama wa Billnass sehemu tofauti tofauti. Na mind you pia juzi kati tu walikenda liji vacation limoja matata kule Zanzibari kifamilia kabisa, akawepo Nandy, Billnass mdogo wake Nandy, lakini pia dada yake Nandy, mama yake Billnass, mama yake Nandy na baba Billnass, baba Nandy I mean. Sasa lilitrendi sana hilo lijipicha picha kwa social media, watu wakalizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wakisema huba la Nandy na Billnass ndo kama hivyo linazidi kushamili, linazidi kutarada na Nandy bana, mahaba yanazidi kumkolea mpaka anashindwa kujizuia na kutupa hizo video ambazo analia why why, kwa nini nampenda sana? Hebu niambie mpenzi mtizamaji, umewahi kumpenda mtu sana mpaka ukalia namna hiyo? Of course tunajua hiki ni kitu ambacho aliwahi kukifanya Faiza Ali miaka kadhaa iliyopita, kipindi ambacho mumewe Sugu anafunga ndoa rasmi na mkewe Happy. Faiza alilia sana cause alikuwa hatarajii kama Sugu angewahi kumove on na kumwacha for good. Sasa siku hiyo ya harusi alimwaga machozi kama yote, na Jot, moja kati ya comedian wa kutosha wa nguvu wa malegend, akalifanyia comedy hilo na mpaka leo comedy lake linaishi. Sasa ameliposti Nandy akilia hivyo, na wengi wakalitafasiri kwamba hajafanya kama kichekesho tu, bali anajaribu kuelezea situation ambayo anaipitia akilia why why, kwa nini anampenda sana Bilinenga, kwa nini anampenda sana Billnass, kwa nini, kwa nini, kwa nini hajawaona wengine? Mbona kashawaona kibao kitambo na wenye pesa zaidi ya Billnass, wenye mionekano zaidi ya Billnass, lakini still moyo umenasa.
Pale hataki kusikia, hataki kuona, hataki kuambiwa, hataki kuelewa, na mara zote anachagua kumpa furaha Billnass. Na baadhi ya watu kama Juma Lokole mwanzo walikuwa very against penzi la Billnass na Nandy, na alikuwa akimchana kabisa live Nandy kwamba bana unazingua huyo jamaa, kwamba hufai fai hivi, yani apendezi kuwa na wewe na hizo na hizo, lakini pia haikumfanya Nandy akate tamaa kuendelea kulipambania liji penzi. Zao kuna time ilifika mapenzi yakaisha hivi, kila mmoja akachukua 50 zake, wakagombana, pete ikatupwa na Billnass aliumia sana kipindi hicho, alipata liji depression la kutosha, na moja kati ya watu wake wa karibu, mtani wake wa kutosha Idi Sultani, akamfanyia sana utani kwenye hilo, lakini pia baadaye wakakaa chini wakamaliza tofauti, na sasa mapenzi yamerudi kwa kasi ya 4J na mambo ni mazuri sana. Na tulipashwa na Juma Lokole siku kadhaa zilizopita kwamba mwezi wa pili huu ambao tumeuanza rasmi ni mwezi ambao Nandela the African Princess anakwenda kufunga ndoa na Billnass. Sijui kama ni ya kweli haya, but we are here calmly waiting for that day to happen, alafu tupate ya kusema tuweze kuwapongeza Mr. and Mrs. Bilnenga. Sijui itakuwaje for sure, lakini I'm so happy and excited about it kabla hata hiyo day haijafika, kwa sababu najua ikifika itakuja na story kadha wa kadha ambazo I'm so sure pia zitakuwa gumzo kwa social media zikipelekea stori za hapa na pale. Sasa kwa sasa I want to sign out here, na nataka unipe wewe mpenzi mtizamaji maoni yako kwenye hiki ambacho anakisema Nandy kwamba why, kwa nini anampenda sana Billnass, yani haelewi elewi hivi. Nataka uniambie maono yako kwenye hili. So fanya ku drop comment yako hapo chini kwenye hilo liji box la maoni. As you know, kama kawaida maoni yako ni muhimu sana na mimi huwa nayahitaji mno. Hivyo nitatumia pia fursa hii kukusihi wewe mpenzi mtazamaji usiache kuendelea kubaki na sisi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho nitakwambia umetisha sana tu. Kwa hayo machache kikuaga sio mbaya, tukutane next time na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sidhani kama na lingine la kukwambia wewe hapo zaidi ya neno.